Kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe, kuna watu ambao wanafanya biashara za mtandao au tunasema network marketing, lakini maisha yao ni ya shida sana kwa sababu ya kuwa na stress za madeni ambao waliweza kukopa kwa lengo la kuweza kufanya biashara zao, lakini mwisho wa siku wamefeli kuweza kulipa yale madeni ambao wanayo au mikopo ambao waliweza kuichukua. Kuna watu ambao kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe inaonekana na maisha mazuri sana kwenye hizi biashara, lakini kiuhalisia maisha yao ni magumu sana, na hawawezi wakasema kwa sababu tayari alishaaminisha watu kwamba wao wamefanikiwa kwenye hizi biashara na wapo kwenye level ambazo wanalipwa pesa ambazo ni kubwa. Lakini ni kwa sababu gani kunakuwa kuna wafanyabiashara namna hii na wanaishi maisha namna hii licha kuweza kuwa kwenye level kubwa kwenye hizi biashara au licha kuweza kuonekana kwamba wamefanikiwa kwenye hizi biashara? Kwa sababu wengi wao wanatumia shortcut za kuweza kufanikiwa kwenye hizi biashara, na ukifuatilia kwa karibu utagundua ni kwa sababu wanataka mafanikio ya kuweza kusifiwa na watu wengine badala ya kuweza kupitia michakato ambayo ni sahihi au njia ambazo ni sahihi kuweza kufanikiwa kwenye biashara zao. Unakuta mtu anaenda kukopa pesa kwa ajili ya kuweza kupanda kwenye level fulani kwenye kampuni ambayo anafanya nayo kazi. Unakuta mtu anakopa pesa sehemu fulani kwa lengo la kuweza kuinua watu ambao sio sahihi kwenye biashara ambayo anaifanya. Yaani wewe unakopa hela sehemu fulani, unaenda kuongezea watu ambao unakuta sio sahihi kuweza kuifanya biashara yako, lakini focus yako kubwa ikawa ni kwamba wewe kuweza kupanda kwenye level fulani kwenye biashara ambayo unaifanya, kitu ambacho ni makosa. Hii ndio inakupelekea mwisho wa siku unakuwa kwenye madeni ambayo unashindwa kuweza kuyalipa. Inafaa unakuwa na maisha ambayo ni ya stress. Kuna wengine mpaka ngozi zinabadilika, sura inakuwa sio ya nuru, eh? Sura inakuwa sio ya nuru kwa sababu ya madeni kibao, msongo wa mawazo, kwa sababu kufuatilia shortcut. Shortcuts zinakupatia matokeo mazuri kwa muda mfupi, lakini masikitiko makubwa unayapata kwa muda mrefu kwenye maisha yako, kwa sababu unakwepa mchakato sahihi wa mafanikio kwenye biashara ambayo unaifanya. Kwenye network marketing kuna activity mbili ambazo ni muhimu kuweza kuzifanya. Ya kwanza ni recruitment, ya kusajili watu, na sio kusajili tu watu ili mradi, kusajili watu ambao ni sahihi kwenye biashara yako. Namba mbili ni kuweza kuuza bidhaa, na sio kila aina bidhaa, ni kuuza bidhaa ambazo zinatatua matatizo ambayo ni hot na watu wanahitaji wa solution au utatuzi wake. Sasa sijajua ni kwa sababu gani wengine tunapenda shortcut, labda inawezekana kwa sababu tunataka zile sifa za kwenye makampuni ambayo tunafanya nao kazi, kwamba fulani ndani ya muda mfupi amepanda kwenye level fulani, fulani ndani ya muda mfupi amepata labda ni bonus ya gari, fulani ndani ya muda mfupi labda amepata ni bonus za safari. Lakini kiuhalisia huyu mtu atanufaika na zile safari ndani ya muda mfupi, atakuwa na gari lakini maisha yake ni ya shida, kwa sababu anajua ile gari alivyolinunua amenunua kwa namna ambayo sio sahihi. Sasa tujifunze kitu kimoja. Mimi kitu ambacho huwa nasisitiza kila siku na huwa napenda sana kuwa mkweli kwenye kusisitiza hili jambo ni kwa sababu nakutana na watu wengi sana ambao wanafanya biashara wanaonekana wamefanikiwa, lakini ndani yao wanaishi kwa mateso makubwa sana kwa sababu ya kupitia kwenye shortcut ambazo inawezekana walishauriwa na wenzao na marafiki zao, lakini hazikuwa sahihi kwa wao kuweza kupata mafanikio ambayo inawezekana kwa sasa hivi wanao, lakini wanaishi maisha ya tabu. Kubali kuweza kujifunza, kubali kuweza kupiga hatua ndogo ndogo kwa kasi sahihi kuweza kufanikiwa kwenye biashara ambayo unaifanya. Hizi shortcut zitakupa furaha ya muda mfupi, lakini mateso ya muda mrefu. Angalau unaposhauriwa, ule ushauri ni unakufaa kwa ajili ya kunufaika na biashara yako kwa muda mfupi au kwa muda mrefu. Utapata bonuses au commission ambazo ndio ni nzuri kwa sasa hivi, lakini kwa mbeleni itakuwaje? Kwa hiyo jaribu kuweza kuwa na jicho la tatu kuweza kuangalia ushauri ambao unapatiwa. Jaribu kuweza kuwa na jicho la tatu kuweza kufikiria vile vile kwamba napo ambao nifanye kitu hichi, kwamba nenda kauze kitu fulani uje uongeze kwenye biashara yako. Una kiwanja au bwana ni mwajiriwa, nenda kakope pesa au nenda kakope ndugu zako, marafiki zako, ukiongeza kwenye biashara yako itakuwa utapata pesa utairudisha, au itakuwa ni hivi. Kuwa makini sana unapokuwa unapokea ushauri. Umeingia kwenye biashara, ifanye kwa namna ambavyo kampuni yako inakushauri uweze kufanya ili uweze kufanikiwa. Hizi shortcut hazitakusaidia hata kidogo.